Ni time ya Social Buzz. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Big shout out kwa Alikiba. Weekend iliyopita alizindua msikiti wake aliojenga pande fulani za Tabata, which is good kwa sababu ni moja kati ya nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu. Ila for now Alikiba amezungumzia juu ya kolabo yake na Tiwa Savage kutoka Nigeria.
Du. Sasa huo ushira wadu. Wewe nani nikwambia? Umepata wapi hizo code? Uzuri ni kwamba unapokuwa unafanya nyimbo ambayo inakaa kwa muda mrefu, it means una talent moja ambayo nzuri sana, talent kubwa, umeelewa? Na imani itakapofika muda tutafanya makubaliano, lazima unajua vitu vingine viwe vina makubaliano ya wakati wa kutoa ngoma, unanielewa? Mimi mwenyewe bado sijafikiria, lakini ipo ngoma na nini, tumerekodi muda mrefu, sijui miaka 4 sasa hivi, sijui sita nadhani, kama sio sita mitano, tumerekodi muda mrefu, lakini itafikia wakati tutatoa. Uzuri ni kwamba nyimbo unayofanya, nahakikisha kwamba nyimbo ikae kwa muda mrefu, hata kama mtu akisikiza leo aione mpya.
Wizkid ametajwa kuwa ndio msanii wa kwanza kutoka Afrika kuingia katika tuzo za NAACP Image Awards, tuzo ambazo hutolewa kila mwaka na American National Association, ikiwa ni katika kutukuza na kutunza kazi zilizofanywa vyema na wasanii tofauti katika filamu, televisheni na muziki. Wizkid ameingia katika tuzo hizo kutokana na picha iliyotumika kama cover kwenye wimbo wa Brown Skin Girl aliyoshirikishwa na Beyonce, tuzo ambazo zinategemea kufanyika Februari 23 mwaka huu 2020. Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.